Usitake hasa kupee mambo mengi ya hapana.
Don't tell him to give you too many things.
Mwambie akupee nini ambaye itakayoweza kuongoza katika maisha yako.
No. Tell him to give you things that's going to lead you in your life.
Haleluya. Kuna watu wengine wakikuja mbele za Mungu wanamwambia, "E Mungu, unipee mali, unipee utajiri, na kila mmoja akiniona aone kwamba mimi sio wa level yake."
There's other people, when they come before God, they tell them, God, give me wealth, give me wealth. And when everyone's going to see, they will see me like I'm not on the same level.
Haleluya. Lakini kama Mkristo unatakana uombe ile hekima ambayo itakayoweza kukusaidia katika maisha yako.
But as a Christian, you have to pray for that wisdom that's going to help you in your life.
Unapokuwa na hekima utajua jinsi ya kutembea na huyu Mungu.
When you have wisdom, you know how to walk with God.
Haleluya.
Amen.
Neno la leo linatuambia wewe kama Mkristo omba hekima kwa Mungu
The word of today tells us, we as a Christian ask for wisdom from God
ili uone nini Mungu atakufanyia katika maisha yako.
and see what God is going to do in your life.
Sema amen.
Amen.
Na hekima ni nini kama Wakristo?
What's wisdom? As a Christian,
Nitaenda kuuliza hekima ni nini?
I'm going to ask, what is wisdom?
Tunasikiaga hekima, hekima. Hekima ni nini?
I know that we've heard the word wisdom, but what is it?
Karibu. Hekima ni nini?
What's wisdom?
Ya, leo mimi nafahamu hekima ni kutoa maamuzi haraka, kufikiria zaidi kabla ya kutoa maamuzi.
Okay. Kuna mwingine ataongeza hekima.
Hekima ni kama unasikia kitu lakini usiwe mwepesi wa kujibu.
Okay. Hekima. Kuna mwingine kuna ingine ya kuongeza?
Is anyone who has another word for wisdom?
Haleluya.
Amen.
Hekima.
Wisdom.
Tukiangalia hekima ziko mingi sana, na tumeshukuru wadada zetu, wakaka zetu kwa kujibu.
There's a lot of definition for wisdom, but thanks to our sisters for the answer.
Ya hekima ni kama vile mtu unapokuwa umesikia kitu,
Wisdom is like when you hear something,
jua nini utaongea na nini hautaongea.
you should know what to say and what you should not say.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana unapokuwa na hekima utajua nini nitaongea, na unapokuwa na hekima jua kwamba unakuwa na busara pia.
Because whenever you have wisdom, you know what to say. And when you have wisdom, you should know that you have to be wise.
Niongee hii, nisiongee hii, nifanye hiki, nisifanye hiki.
I should say this, and I shouldn't say this. I should do this, and I shouldn't do this.
Haleluya.
Amen.
Hii utakuwa umejiombea hekima kwa Mungu.
Then you'll be asking for wisdom.
Kuna watu wengine ambao hawana hekima, ukimpelekea maneno yako ni yeye ndio kuteremsha tu, hata kuwa na ile breki ya kusema hapa ndio mwanzo yangu, hapa ndio mwisho yangu, yeye tu twende tu.
There's other people who doesn't have wisdom. When you give them your words, he's the first person to He's not going to have that thing that this is my limit and this is my limitation. Yeah, he will just go.
Na bila kujua hekima pia, kuna mtu ambaye anaweza kaletewa mashida, wanamwambia unajua, example tuseme hapa ni Ulaya, unajua hapa ukifanya tu hivi watakuikalia, unapaswa kuwa straight.
And then wisdom is, there's a person who's going to give you problems and you see, here we are in Western countries. If you do this, they're going to sit down to you. You should be straight.
Na wewe kama mtu mwenye hauna hekima, hauna hekima, hauna mambo ya kurezone, unasikia tu wanakuletea tu maneno, wewe mwenyewe unapita unasema na ndio hivyo, acha nifanye tu kisa aliniambia.
And you who doesn't have a good reason, that you have like wisdom, you shouldn't be doing this.
Hapana, mtu anapokuletea maneno, wewe kwamba ikala kwanza, fikiria kwanza ile neno ule mtu alikuletea.
And if somebody gives you a word, sit down and reflect on whatever the person told you.
Eske hii neno ameniambia ni ya kunisaidia au ni ya kunibomoa?
The word that they gave me, is it going to help me or is it going to destroy me?
Kwa maana kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu.
Because there's so many things that can be done in this world, but if you don't have wisdom, you know that.
Usipokuwa na hekima, wewe haupo. Ndiposa unakuwa kujikuta kama wewe ni baba unachanganyikiwa, wewe kama ni mama unachanganyikiwa, wewe kama ni kijana au unachanganyikiwa, kwa maana umesikia maneno mengi na unashindwa kuzifanyia kazi.
And that's what you found as a father, you're going to be in trouble. You as a mother, you're going to be crazy. You as a youth, you're going to be in trouble. Because you heard a lot of words and you didn't work with it.
Lakini neno la Mungu linatuambia unaposikia maneno, wewe kama Mkristo fikiria hii neno itanifikisha wapi?
But the word of God says, if you hear the words, you as a Christian, think about where is this word going to take me?
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wako mahali hapa level zinapishana.
There's people who are here, they are in different levels.
Nikikuwa na level ya juu, nikikuletea wewe ambao uko na level ya chini, hautanifalia ile maneno mimi nakwambia, kwa maana haujanifikia.
If I have a higher level, and whenever I give you a word as a person who's in high, down level, you're not going to reflect on that word because you haven't reached to that level.
Sema amen.
Amen.
Lakini neno la Mungu linatuambia tuchunguze maneno zetu, ikiwa ni mazuri tuongee.
But the word of God says we should reflect on our words. If they're good, say it.
Proverb moja au Mithali inasemanga kwamba katika maneno yako unapoweza kuongea, zungusha ulimi mara 7.
Because in Proverbs, whenever you want to say, you have to turn your tongue 7 times.
Kwa maana ukizungusha ulimi mara 7 utajua nini nitaongea.
Because when you turn your tongue 7 times, you know what to say.
Na unapojua kwamba hii neno nitaongea ni Ya, twende kusikia neno la Mungu.
Let's hear the word of God.
Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Let's look in the First King, chapter 3.
3 tukianzia 10, taendelea, nitakwambia mahali utasimamia.
First King chapter 3.
Ya, najua Wakristo wetu washajua, wakituambia tu Wafalme tunakuta tunapekua tu mara moja. Si ndio shule tuko tunajifunza?
Yeah.
Sio tena ile ya kufanya unafanya tu hivi. Sema tu Wafalme wa Kwanza, utakuta unaangalia. Haleluya.
Amen.
Karibu kwa yule ambaye amepata Wafalme wa Kwanza 3 anzia mstari wa 10.
Okay, let's read in the name of God. First King chapter 3, verses 10 going down. The word of God says, the speech pleased the Lord that Solomon had asked this thing. Then God said to him, because you have asked this thing and have not asked long life for yourself, nor have asked riches for yourself, nor you have asked the life of your enemies, but have asked yourself understanding the dispense justice. Behold, I have done according to your word. See, I have given you a wise and understanding heart, so that there has not been anyone like you before you, nor shall any like you arise after you. And I have also given you what you have not asked, both riches and honor, so that there shall not be anyone like you among the king all your days. So if you walk in my way, to keep my statutes and my commandments, as your father David walked, then I will lengthen your days. Then Solomon awoke, and indeed it had been a dream. And he came to Jerusalem and stood before the ark of the covenant of the Lord, offered up burnt offerings, offered peace offerings, and made a fast before all his servants. Amen.
Amen. Karibu kwa Kiswahili tusikie.
Let's listen to the Swahili.
Wafalme wa Kwanza 3:10 nasema, Wafalme wa Kwanza 3:10 nasema, neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. 12 nasema, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. 13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata patakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote. 14 nasema, wewe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. 15. Naye Sulemani akaamka na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana. Akatoa sadaka za kutekezwa, akatoa na sadaka za amani. Akafanyia karamu watumishi wake wote. 16. Ndipo wanawake wawili wa makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
10 na 10 niishie hapo.
Sawa, shia hapo. Haleluya.
Amen.
Neno linatuambia kuhusu Mfalme Sulemani.
The word of God tells us about the King Solomon.
Wakati alipoenda mbele za Mungu,
When he went before the Lord,
Mungu akamwambia unataka nikufanyie nini?
God asked him, what do you want me to do?
Unajua kuna kitu Mungu anakupima wewe mwanadamu, ajue nini utasema.
You know, there's a measurement that God is measuring you so that he can see like what you're going to do.
Lakini ukiangalia tena, Mungu alikuwa anajua ataomba kitu fulani.
But if you look again, God, he wants to know, like, he knows what you're going to ask.
Kwa maana yeye anatuwazia mambo mazuri wakati kwa wakati.
Because he always thinks about the great things for us.
Mfalme akakaa akafikiria, nitasema nini kwa Mungu?
Then the king sat down and said, like, what am I going to say to God?
Akakuja kuona kwamba amepewa mzigo mkubwa wa kuongoza wana wa Israeli.
And he came to realize that. And he's been given a hard load to lead the Israelites.
Akasema kwamba nikisema niombe mali
If I ask for wealth, it's not going to help me.
haitanisaidia kitu, kwa maana kuongoza watu sio jambo rahisi.
Because leading people, it's not easy thing.
Haleluya.
Amen.
Akasema, Bwana, mimi
And then he said, Lord, I cannot.
siwezi kuongoza hao watu ambao umenipea, kwa maana amejua kujikuta kuna watu wakubwa kumzidi,
I cannot lead these people that you've given to me. Because he came to realize there's people who are grown up than him.
kuna watu wenye wako na akili kumzidi.
There's others who are very clever, but he was still very young.
Sasa aidha labda yeye alikuwa ni mtoto mdogo, akasema naomba unipee hekima,
And he said, like, give me wisdom.
kwa maana ukinipea hekima yote yatosha.
Because by the time you give me wisdom, that is enough.
Kama ni mali, kama ni utajiri, kama ni kila kitu nitakipata, kwa maana niko na hekima.
If it's money, if it's wealth, if it's anything, I'll be given that because I have wisdom.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neno moja Mungu akamfurahia, akamwambia nimependezwa na wewe, kwa maana labda ungesema unipiganie na wale wa maadui ambao wanaonifuata, si ndio?
Only this word, God was pleased by him. And he said, I've been pleased by you. Because he said, like, you fight for those who follow you.
Kwa maana mwanadamu, jua kwamba unatembea uko na maadui,
As a human being, you know, like you're walking with enemies around you.
na ukacheka na mtu, unafurahia na mtu, unakula na mtu, lakini haujui kilicho ndani mwake, haujui anakuwazia nini.
And it's the same because of you. But you don't know what's inside you. You don't know what they think about you.
Na katika maisha ya mwanadamu, unapoinuliwa tu, jua kwamba maadui nao wanazunguka wakifanya kwa ajili yako.
And in the life of a human being, when you are being lifted up, you know, like the enemies will surround you because of you.
Lakini Mungu akamfurahia huyu mjamaa, akamwambia nimekushukuru kwa maana hukusema unipiganie na wale maadui ambao wanaonifuata, lakini jambo umeomba hekima.
But God was pleased by this Solomon and said, like, I thank you. Because he said, like, you should fight for those enemies. But because you ask for wisdom,
Kwa maana unapokuwa na hekima, hata wale maadui watakupenda.
and even if you have a wisdom, even the enemies will love you.
Haleluya. Kwa maana utaenda kwao ukiongea nao vizuri, watakuwa wanasema huyu jamaa ni mzuri.
Because whenever you go to them, you talk to them good, they will be pleased by you.
Sema amen. Na labda kama kuna watu ambao walikuwa wanakupangia mpango mbaya, wewe utakuja kushangaa wanakuwa marafiki.
Amen. And if there is people who have been planning bad things for you, they will be surprised and they will be your friends.
Mpaka wanakuja kuambia, unajua tulikuwa tunapangia hivi, lakini hivi na hivi, kwa nini umemsogelea?
And they'll come to tell you, you know, we're planning about this for you. But this and this. Because you came close to us.
Akasikia jinsi mnaongea vizuri, akapendezwa.
And he heard like how good you were talking there.
Neno Mungu amesema, akamwambia sikia sasa, nimekupea hekima ya kuweza kuongoza hao watu, na hakuna mwingine atakayekuwa kama wewe.
The way that God said, he said, listen, I've given you wisdom so that you can lead these people. And no one will be like you.
Haleluya.
Amen.
Ikafika sasa siku moja akaingia sasa kwenye kigezo, kwenye sasa wampime kwa imani yake, sasa wampime sasa hekima.
And go to a place and he start working on it. So that they can test his wisdom or his faith.
Haleluya. Kuna jambo ambalo Mungu anakufanyia pia anakupima sasa wewe aone nini utafanya.
There's things that God is doing to you, and he will test you and see what you're going to do.
Sasa jaribu likamkujia.
So there was a problem that rise.
Wanawake wangapi?
Two women.
Wawili. Wanatuambia walikuwa ni wamalaya, makahaba.
The word of God says they were prostitutes.
Walikuwa wakikaa kwenye nyumba moja pamoja na hakuna watu wengine, ni hao peke yao.
They used to sleep by themselves like in one house,
Na wanatuambia walikuwa na ujauzito, walikuwa na mimba.
and they were pregnant.
Wa kwanza akajifungua, wa pili akakuja kujifungua pia.
The first one gave birth, and the second one did as well.
Lakini wanatuambia katika hao wanawake wawili, mmoja aliweza kumlalia mtoto wake,
But they said between those two girls, one of them slept on his child, and by the time he slept on her,
na wakati alimlalia kuja kuangalia akakuta mtoto wake amekufa.
he came to realize that the child is dead.
Sasa akasema hii sasa ni jaribu imenifikia, nifanye nini?
And said, this is a problem that arises to me. What should I do?
Wanatuambia akachukua ule mtoto mwingine wa ule wa pili
He said he took the other woman's child.
akamweka kwa ule mwenzake.
He put it to his side.
Ilipokuwa asubuhi,
But the morning,
kuja kuangalia wakakuta ule mtoto wake amekufa, lakini mtoto mwenzake ndio yuko hai.
came to realize that the child was dead, but the other child was alive.
Akaanza kulia.
But he started crying.
Ule wa kwanza akaanza kulia, Wanatuambia ule wa pili ndio mtoto wake amekufa.
The second one was the one that the child died.
Sasa wakati walileta sasa hiyo ripoti kwa mfalme,
And when they took that report to the king,
ule wa pili akaanza, ndio hivyo, mimi mwenzetu alimlalia mtoto hivi na hivi na hivi mtoto.
the second one started saying, like, this is what happened, this woman slept on the child.
Mwenzake naye akasema hiyo ni bongo, huyu ni mtoto wangu huyu.
But the first woman said, like, this is my child.
Yeye alimlalia wake akakufa.
I think that she slept on the child.
Sasa ndio akachukua wangu akamleta, akampeleka, akachukua wake ndio akamleta kwangu.
But and then she came to take my child and we exchanged the children.
Sasa mpaka mfalme akachanganyikiwa.
And then the king was
Sasa hekima sasa ilikuwa sasa kazi, afanye nini ili aweze kuamua hiyo mambo.
and then the wisdom started working. He started thinking, what should I do so that I can finish that problem?
Haleluya.
Amen.
Akaomba kwa walinzi wake, kwa watu wake hapo, akasema leteni upanga ili niweze kufanya jambo ambalo litaweza kusaidia na kusaidia hao watu.
He asked his servants, like, give him a machete. There's nothing else can help these people.
Wakaleta panga, akasema sasa
They brought the machete and said, like, now,
wewe unasema huyu mtoto ni wako, huyu naye anasema huyu mtoto ambaye ni mzima pia naye ni wake.
you say that this child is yours. And you also say, like, this other child is belongs to you.
Sasa jambo tutafanya sahihi, tutakata huyu mtoto vipande viwili ili kila mtu achukue kipande na mwingine achukue kipande kingine.
So what we're going to do? We're going to cut him into twice so that one is going to get the half and the other one is going to get the other half.
Haleluya. Ule mwenye alilalia mtoto wake akasema ni hivyo mfalme,
The person who slept on the child said, like, that's right.
ukate kabisa, kila mtu apeleke kipande. Sasa akipeleka itamsaidia nini?
And the king said, like, and if you take the half, like, what's going to help you?
Tukijiuliza itamsaidia nini wakimkata sasa huyu mtoto, imsaidie nini?
If you ask yourself, what's that going to help you if they cut that kid in twice?
Hakuna. Sasa ule mwenzake ambaye yuko na uchungu wa mtoto
The other one was frustrated by the events, came to the king and said,
akamfikia tena mfalme akamwambia, mfalme, nimesikia au tumesikia jambo ambalo unasema, lakini mimi kama mzazi niko na uchungu wa watoto.
we heard what you said yesterday, but me as a mother, I still have the pain of children.
Siwezi kuona macho kusema mtoto huyu akatwe.
I can't accept this child to be like cut in twice.
Hapana. Chukua mtoto huyu mpee wenzetu aende kumlea, kwa maana atamsaidia baadaye.
So just take this child, give that to the other youth, because it's going to help him.
Sema amen. Mfalme aliposikia neno ambalo mama huyo amesema, pia naye akasema, huyu mama naye yuko na hekima, au asio hivyo?
And when the king heard the words that woman said, and the king thought like, this woman has wisdom as well.
Alisema huyu mama naye ni kama Mungu naye alimpeanga hekima nyingine.
And he started saying like, maybe God has given them like wisdom.
Kupita sasa ile hekima tena mfalme Mungu amempea, na ndio akapata naye nini?
But based to that wisdom that God gave to the king, he got the answer.
Akapata majibu. Akasema sasa leteni huyu mtoto, mpee huyu mama ambaye amesikia uchungu wa huyu mtoto.
And he said,
Sema amen.
Amen. Bring this child, give that to this woman.
Wakachukua ule mtoto wakampea ule mama wa kwanza, akaenda naye.
They took that child and gave that to the other woman.
Inamaanisha kwamba huyu mtoto wa kwanza ndio alikuwa mtoto wa huyu mama, na ule mwenzake akakosa, wakamfukuza.
And they said that the first woman was the child belonged to her.
Neno la Mungu linatuambia katika mambo hayo, usipokuwa na hekima, jua wewe haupo.
And the other one was chased out. The word of God says that
Neno la Mungu linatukumbusha sasa, linatuambia katika huduma yako,
during this time, that if you don't have wisdom, you never know. And in your work, the word of God says,
wewe umeweza kulalia huduma yako,
you have slept on your work.
haupendi kufanya kazi,
You don't want to do the work.
unakuwa mtu wa kusukumwa katika huduma ya Mungu.
You became a person that you have to be pushed all the time.
Na katika kazi za Mungu ukikuwa kusukumwa, wewe haufiki mbali, hauendelei.
But in the work of God, if you're being pushed all the time, you know what gonna happen.
Lakini neno la Mungu linatuambia tulamuke, tusiweze kulalia vipaji vyetu.
But the word of God says we should wake up. We shouldn't be sleeping on our work.
Usilalie huduma ambayo Mungu amekupea wewe.
We shouldn't sleep on the gift that God has given to you.
Kama kuna huduma ya kusaidia watu, saidia, kwa maana malipo utazipata baadaye.
If you have given the gift to help people, help them. Because you're going to get the benefits after.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia watu wengi wako na vipaji, lakini hauwezi kujua kama haujasogelea Mungu, kama hujaongea na Mungu, hauwezi kujua nini ambacho Mungu amekuweka ndani mwako.
If you look at people, they have gifts, but you never know it. If you don't go close to God, if you haven't talked to God, you never know what God has put inside you.
Hata wewe Mungu amekuweka kusaidia watu katika mashida, katika kutatua maneno za watu, amekupea maneno mazuri ya kuweza kuongea na unaleta faraja katika watu wengine, lakini wewe unakilalia, umelalia vipaji hivyo.
If God has blessed you to help people in the problems, in separating problems, He's given a word so that you can talk and bring blessing to other people. But you are sleeping on them. You are sleeping on that work.
Jua kwamba Mungu bado anakutafuta, anataka ulamuke, usimame katika huduma yake, simama.
You should know that God is still looking for you. He wants you to wake up, stand up. In your work, in His work, stand up.
Wewe kama ni mwimbaji, simama uimbe.
If you are a singer, stand up and do it.
Wewe kama ni mhubiri, uko na ile kipaji Mungu amekupea kuhubiri, simama ufanyie kazi Mungu.
If you are a preacher, if you've been given that gift to preach, stand up and do the work for God.
Haleluya.
Amen.
Kama ni utoaji, toa.
Offering, like, give.
Usiweze kuangalia kwa mwingine, mtu mwingine mbona hajatoa.
Don't look at other people, they haven't given anything.
Wewe toa. Jua nini ambayo inajirudia katika maisha yako.
You should know what's going on in your life.
Haleluya.
Amen.
Kama ni vyombo ambavyo Mungu amekupea kufanya kazi, fanya.
If it's buying instruments that God has given you,
Usiangalie sema hii ni vyombo yangu au hii ni kitu yangu, sitakiweka kwa kanisa kifanye kazi.
don't just say like, this is for me, this is
Wewe toa.
Subiria sasa nini Mungu atakufanyia katika maisha yako.
Give it to people and wait for what God is going to do in your life.
Haleluya. Neno la Mungu linatuambia tusiweze kulalia vipaji vyetu.
The word of God says, don't sleep on your gift.
Tusilalie huduma zetu.
Don't sleep on your work.
Wewe kama unasikia wewe utafanya huduma ya Mungu, fanya.
If you listen to yourself, you haven't done the work of God, do it.
Watumishi wako hapa, mchungaji yuko hapa, kuja ongea naye.
Servant of God is here.
Mimi nasikia nifanye jambo hili, mtaongea naye na atakusaidia, na neno la Mungu linasonga mbele.
Come and talk to them. I want to do this thing. You speak to them and it's going to help you.
Sema amen.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia usilalie vipaji, kwa maana ukilalia vipaji vyako, jua huku nyuma utapigwa.
The word of God says, don't sleep on your gift. Because by the time you sleep on them, you should know that you're going to be beaten.
Wewe kama ni kutoa,
If it's offering,
najua mchungaji akikumbuka kunyumba wakisema kuna kazi ambayo itakuwa kanisani, wale ambao wataleta chakula, unakuwa kuta watu wanajitolea, watu wengi sana, mpaka wewe mwenyewe unashangaa.
I think the reverend knows that they say like, there is work in the church. Many people will give up themselves and they will come to give.
Haleluya. Mpaka kuna wakati kanisa haiko na usa kwenye kesi, watu wanajitakia kupata baraka, kila mtu akasema mimi nitaleta hili, kila mtu mpaka mwenyewe unasema kwa kweli, acha tu tumrudilie Mungu.
Maybe, but there was a time that the church doesn't have like workers. But they were waiting for blessings. Everyone will say like, I want to bring this, I want to bring that.
Sema amen.
Let's go and go back to God. Amen.
Lakini neno la Mungu linatuambia tusilalie vipaji vyetu,
But the word of God tells us, don't sleep on our work.
tusilalie mambo ambayo Mungu ametupea.
We shouldn't sleep on things that God has given.
Lamuka, simama, fanya huduma.
Wake up. Do the work of God.
Wewe Mkristo uliye hapa, omba hekima kwa Mungu ili Mungu akutendee mema.
You Christians who are here, ask for wisdom from God so that that can do good things.
Haleluya. Lakini usipokuwa mtu wa kuomba hekima, ndiposa uko unaona makanisa mengi zinabomoka.
But if you're not asking for wisdom, that's where you find like many churches are destroyed.
Unakuta kama ni Wakristo hawana hekima, ni watu wa kurukaruka kuongea ovyo ovyo.
You find even Christians, they don't have wisdom. They're people who just talk bullshit.
Unakuta kama ni watumishi, ule, achana na ule, ni mtu wa kuongea ongea.
If they are servants of God, they will be like, don't talk to that, leave that person.
Tusikuwe watu wa kuongea ongea, tuombe hekima kwa Mungu na Mungu atatutendea mema.
We shouldn't be people who talk all the time. We should ask wisdom from God, and God is going to do
Acha neno hili libaki kwangu.